Ambapo rais wa Marekani Donald Trump anakutana na mwenzake wa Urusi Rais Vladimir Putin huko Alaska hivi leo kwa mazungumzo ya kilele yanayoweza kuamua mkondo wa vita nchini Ukraine, lakini pia mustakabali wa usalama wa Ulaya. Na kama John Juma anavyoripoti, hatua ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutokuwa sehemu ya mkutano huo imezidi kuibua maswali.
Mkutano huo unatarajiwa kuanza saa 6 usiku majira ya Afrika Mashariki. Utaanza kwanza baina ya marais hao wawili peke yao wakisaidiwa na wakalimani, kisha baadaye wajumbe wa pande zote mbili watashirikishwa. Trump na Putin mwishowe watatarajiwa kuzungumza na waandishi habari wakiwa pamoja. Ni mkutano unaompa Rais Trump nafasi ya kudhihirishia ulimwengu kuwa mpatanishi mkuu na mtunza amani duniani. Mwenyewe Trump pamoja na wapambe wake wanamtaja kama msuluhishi mashuhuri anayeweza kumaliza mauaji yanayoendelea, jambo alilojigamba kuwa anaweza kulifanya kwa haraka. Hakuna uhakikisho hata kidogo kwamba mkutano huo utafanikiwa, hasa ikizingatiwa Urusi na Ukraine wanatofautiana kama mbingu na ardhi kuhusu masharti ya amani. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alizungumza na vyombo vya habari huko Anchorage, Alaska jana Alhamisi, akisema wataeleza hoja zao na msimamo wao ulio wazi na unaoeleweka.
Мы никогда не загадываем ничего наперед. Мы знаем, что у нас есть аргументы, у нас есть позиция, понятно, мы будем излагать.
Sisi hatupangi mambo mapema. Tunajua kuwa tuna hoja, msimamo ulio wazi na unaoeleweka.
Здесь уже немало сделано убытков из этого брифинг.
Tutaueleza. Natumai kuwa leo na kesho tutaendeleza mazungumzo haya yenye manufaa sana.
Надеюсь, что мы завтра, завтра, завтра продолжим этот очень полезный разговор.
Hapo jana Alhamisi, Trump alisema kuna uwezekano wa asilimia 25 wa mkutano huo kufeli, lakini akadokeza endapo utafaulu, basi anaweza kumkaribisha Zelensky mjini Alaska kwa mkutano wa pande tatu, jambo ambalo Urusi haijalikubali. Kwa muda mrefu Putin amekuwa akikataa usitishaji vita kwa muda. Anataka kwanza usaidizi wa silaha kutoka magharibi kuelekea Ukraine usitishwe na juhudi za Ukraine za kuandikisha wanajeshi pia zisitishwe, masharti ambayo Kiev na washirika wake wa magharibi wameyakataa. Miongoni mwa hofu kubwa ya mazungumzo hayo ni kwamba huenda wakakubaliana kwamba Ukraine isalimishe baadhi ya maeneo yake kwa Urusi, jambo ambalo Ukraine na washirika wake wa Ulaya wanapinga. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema Rais Putin atakuwa na nafasi ya kukubali kumaliza vita nchini Ukraine atakapokutana na Trump, na kwamba masuala ya mipaka ya maeneo yanaweza tu kuamuliwa kwa ridhaa ya upande wa Ukraine. Kwa Putin, mkutano na Trump ni nafasi ambayo imetafutwa kwa muda mrefu ya kujadili makubaliano yanayoweza kuimarisha faida za Urusi, kuzuia juhudi za Ukraine kujiunga na jumuiya ya kijeshi ya NATO na hatimaye kuirudisha Ukraine upande wa Urusi. Hata hivyo, kuna hatari kubwa kwa Trump. Kwa kumkaribisha Putin Marekani, amempa uhalali ambao ameutamani kwa muda mrefu baada ya kutengwa kufuatia uvamizi wake wa Ukraine miaka 3.5 iliyopita. Aidha, kutomshirikisha Rais Zelensky katika mkutano huo ni pigo kubwa kwa sera ya Magharibi inayosema hakuna jambo litakaloamuliwa kuhusu Ukraine bila Ukraine kuhusishwa, na kunafungua uwezekano wa Trump kuafiki makubaliano ambayo Ukraine haikubaliani nayo. Mnamo mkesha wa mkutano huo, makumi ya watu walikusanyika huko Anchorage, Alaska kuonyesha upinzani wao, wakionyesha mabango yaliyoandikwa "tunasimama na Ukraine", huku mabango mengine yakimlaumu Putin kama mhalifu wa vita.
Alikuwa ni John Juma huyo.